Haleluya, haleluya, haleluya. Nikusalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Ndimi mtumishi wa Mungu Oscar Gaspar. Mungu hakika amekuwa ni mwema kwetu juu ya maisha yetu na amekuwa msaada katika mambo yote na katika kila jambo. Leo nalo neno la kusema na wewe kwa habari ya wokovu. Wokovu ni kitu gani haswa juu ya maisha yetu ya kiroho au maisha yetu ya kila siku? Kumbuka, Mungu alikusudia kila mwanadamu aokolewe, na kila mwanadamu atakayeokolewa aweze kuvaa uzima ambao umedhihirishwa kwa njia ya Kristo Yesu. Mungu amekusudia wanadamu wote wakombolewe, na ikiwa Mungu alikusudia wanadamu wakombolewe, hakuna hata mmoja awezaye kuukwepa uzima huu wa milele, na hakuna yote awezaye kuikwepa ile hukumu ya mwisho kama endapo ataukataa uzima huu ambao umeletwa na Kristo Yesu. Nikasome maandiko Yohana 3:16. Biblia inasema, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu hapa anazungumza na wanadamu wote kwamba Mungu ni pendo, na pendo hili alilidhihirisha kwa kumtoa Yesu Kristo. Yesu Kristo alidhihirishwa na Mungu mwenyewe ili kuleta wokovu kwenye ulimwengu huu. Ulimwengu ulikuwa umechafuka, ulimwengu ulikuwa umepotea, ulimwengu ulikuwa wa kuangamia. Lakini Mungu kwa mapenzi yake makubwa na kwa upendo aliokuwa nao juu ya wanadamu wote, akatangaza upendo na wokovu kwa njia ya Yesu Kristo, kwamba yeyote amwaminie Yesu Kristo asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hayo ndio mapenzi na makusudio haswa ya Mungu chini ya ulimwengu huu. Kumbuka, Mungu amekusudia wanadamu wote waokolewe. Lakini je, mwanadamu awezaje kuokolewa? Lazima utambue hapo. Mwanadamu aweza kuokolewa kwa njia moja, kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hapo ndipo kusudio la Mungu likokaa. Hayo ndio mapenzi makuu ya Mungu yalikokaa. Yesu Kristo alidhihirishwa ili kuleta wokovu chini ya ulimwengu huu. Amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hapo utafakari na utambue kwamba tayari mwanadamu alikuwa amepotea, tayari mwanadamu alikuwa wa kuhukumiwa. Lakini kwa kuwa Mungu alikusudia kumkomboa mwanadamu huyu, alipokuja Yesu Kristo kwa njia yake, basi kila atakayemwamini asihukumiwe tena, bali auone uzima wa milele. Kwa njia yake basi kila atakayemwendea asiende tena kwenye hukumu, bali atoke hukumuni aingie uzimani. Kwa njia yake Yesu Kristo kila atakayemwendea aweze kukombolewa. Huu ndio ukombozi na ndilo pendo ambalo Mungu amelidhihirisha kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo. Wokovu ni wa thamani sana. Tunapozungumzia kwamba wokovu thamani yake ni nini, lazima upate kuelewa, kwa sababu wokovu una thamani na una gharama. Ikiwa wokovu uli wa thamani na wa gharama, Mungu gharama aliyoingia ni kumtoa Yesu Kristo aende pale msalabani. Kwa njia ya msalaba wake ambaye alijitwisha, akasulubiwa, akateswa, kila mwanadamu akombolewe na kila mwanadamu auone uzima. Hayo ndio makusudio haswa ya Mungu aliyokusudia tangia awali. Kumbuka Yesu Kristo baada ya kwenda pale msalabani alikuja kuudhihirisha uzima uliokuwa umepotea. Alikuja kudhihirisha wokovu ambao mwanadamu ndani yake alikuwa hana. Alikuja kudhihirisha ile haki ya Mungu ambayo ilikuwa imechukuliwa ndani ya mwanadamu. Baada ya anguko, haki ya Mungu ndani ya mwanadamu ilitoweka. Ndio maana Adamu akajiona kwamba si mwenye haki tena mbele za Mungu. Aliposikia Mungu anamuita akajificha. Alipojificha moja kwa moja, ndani yake ulikuwa tena hamna haki ya Mungu. Na ikiwa ndani ya mtu hamna haki ya Mungu, hauwezi ukawa na ujasiri wa kumwendea Mungu. Biblia inasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Sasa wokovu una gharama. Kwa kuwa wokovu una gharama, lazima uweze kuingia gharama kadhaa ili uweze kuutunza na kulinda wokovu wako. Wokovu kila mmoja ameupata bure, na wokovu kuupata ni bure, bali kuutunza wokovu ndio gharama. Lazima uingie gharama kuutunza wokovu wako, kwa sababu Mungu anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, kwa maana mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Mungu anatusii baada ya kupokea wokovu tuishi katika utakatifu.
Wokovu huu kwa kuwa una gharama, lazima uweze kujikana kwa ajili ya Kristo Yesu ili uweze kuacha vyote. Lazima utaacha vitu vizuri ambavyo ulikuwa unavijua wewe. Kama ulikuwa mlevi utaacha ulevi, kama ulikuwa mzinzi utaacha uzinzi, kama ulikuwa mwasherati inabidi uache uasherati, ili utembee katika kanuni na mipango ya Mungu mwenyewe. Baada ya kuokolewa, Mungu anataka tuvue mawazo yetu na mitazamo yetu, tuweze kuvaa mitazamo yake ili tuweze kusonga mbele katika wokovu, ili tuweze kushinda katika wokovu, ili tuweze kufikia hitimisho au ile mede ya dhahabu ambayo Mungu alituandalia. Baada ya kupokea wokovu, nini kilizaliwa kwetu? Biblia inasema kwamba Yohana 1:12, maandiko matakatifu yanasema, basi wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wote waliompokea Yesu Kristo, baada tu ya kuokoka, wewe unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Yoyote aliyemwamini Yesu Kristo amefanyika kuwa mwana kwa njia ya Yesu Kristo. Amefanyika mwana wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Baada ya kupokea wokovu, yeyote aliyemwamini Yesu Kristo amefanyika kuwa mwana wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Ulimwenguni kuna watu wengi sana, kuna wanadamu wengi sana, kuna watu wengi sana, lakini si wote ambao ni wana wa Mungu. Biblia inasema wana wa Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi ni dhahiri. Kwamba wapo wana wa Ibilisi na wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni wale waliopokea wokovu. Wana wa Ibilisi ni wale wanaokataa wokovu, kwa sababu wokovu ni mpango wa Mungu kumkomboa mwanadamu na kifungo au na hukumu ya mwisho. Hilo ni jambo la kuzingatia na kuelewa. Wote waliomwamini Yesu Kristo wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Ikiwa Yesu Kristo amedhihirishwa ili tuweze kufanyika kuwa wana wa Mungu, je, ni jambo gani ambalo limetokea juu ya maisha yetu? Angalia Waefeso 2:8. Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Tumeokolewa kwa neema, Waefeso 2:8. Tumeokolewa kwa neema ambayo ni kipawa cha Mungu kwa njia ya imani ambayo haitokani na nafsi zetu. Kwamba tumeokolewa kwa njia ya neema. Yesu Kristo alikuja kuileta neema, na kwa neema hii anataka wote waokolewe na wafikie uzima. Hayo ndio makusudio hasa ya Mungu ndani ya wokovu ambao amelenga. Sasa ikiwa tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo si kwa nguvu zetu, ambayo si kwa akili zetu, bali ni kipawa cha Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu na kwa njia ya Yesu Kristo. Mtu yoyote asijisifu, bali tumeokolewa kwa neema ya Kristo Yesu. Yesu Kristo alikuja kudhihirisha neema ya wokovu kwa kila atakayeamini akombolewe na aione neema hii. Wokovu umekusudiwa kwa kila mwanadamu mwenye mwili. Wokovu umekusudiwa kwa ulimwengu wote. Umwamini Kristo Yesu, umtazame Kristo Yesu na uokolewe kwa njia ya Yesu Kristo. Hiyo ndio jambo hasa la kuzingatia katika maisha yetu ya kiroho. Hilo ndio neno la kuzingatia katika safari ya wokovu, kwamba utambue kwamba umeokolewa kwa njia ya neema ya Kristo Yesu ambayo inahitaji tuthamini na kutunza na kulinda wokovu huu, wala tusiuchezee wala tusiutupe, bali tusimame imara tukimtukuza huyu yeye ambaye alikuja kuleta wokovu huu, ambaye aliingia gharama pale Calvary kwa njia ya msalaba wake ili kutuletea uzima. Uzima uliletwa kwa kila mwanadamu, uzima uliletwa kwa kila mmoja. Angalia Waefeso 2:19. Maandiko yanasema kwamba basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Tangia sasa, baada ya kumwamini Yesu Kristo, ni matokeo gani sasa ambayo yamepatikana? Kumbuka, baada ya kumwamini Yesu Kristo umefanyika kuwa mrithi mbinguni, umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Hizo ndio faida za kumwamini Yesu Kristo. Baada ya kufanyika mrithi mbinguni, baada ya kufanyika mwana wa Mungu, tayari umekwisha kufanyika nani? Umefanyika mwenyeji mbinguni. Waefeso 2:19 nasema, tangia sasa ninyi si wapitaji tena, bali ni wenyeji pamoja na watu wa nyumbani mwake Bwana. Ikiwa tangu sasa baada ya kumwamini Yesu Kristo si wapitaji tena, bali ni wenyeji pamoja na watu wa nyumbani mwake Bwana, tumefanyika warithi kweli kweli, tumefanyika kuwa wana kweli kweli, tumefanyika watu ambao tuliovaa nguvu ya Mungu, tumefanyika watu tuliovaa mapenzi ya Mungu, tumefanyika watu ambao tuliovaa kusudio la Mungu. Hayo ndio mapenzi ya Mungu, kwamba tangia sasa sisi si wapitaji tena. Hatui wapitaji kama watu wa ulimwengu, kwa sababu watu wa ulimwengu wanapita. Watu wa ulimwengu wao ni wapitaji na si wenyeji, hawana wenyeji wote. Wenyeji wao ni kwa sababu wenyeji wao ni kuzimu, kwa sababu hawakuweza kuliamini jina la Kristo Yesu.
Soma Yohana 3:18 nasema asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwamba yeyote ambaye hajamwamini Yesu Kristo hawezi kuikwepa hukumu ya Mungu, hawezi kukwepa siku ya mwisho ile kuhukumiwa au kwenda jehanamu, kwa sababu mapenzi ya Mungu kwa kila mmoja ni yeyote atakayemtazama Kristo Yesu aokolewe au auone uzima milele. Sasa maandiko nasema tangia sasa ninyi si wapitaji tena, bali ni wenyeji pamoja na watu wa nyumbani mwake Bwana. Oh, haleluya! Tumepokea wokovu ambao umetufanya tuwe warithi mbinguni. Tumepokea wokovu ambao umetufanya tuwe wenyeji wa mbinguni, ingawa tunaishi hapa duniani. Tupo duniani lakini wenyeji wetu ni mbinguni. Ikiwa yeyote ambaye yupo duniani aliyemwamini Yesu Kristo tayari amehamishwa au amepokea uraia wa mbinguni kwa njia ya Yesu Kristo. Na yeyote ambaye yupo katika ulimwengu hajamwamini Yesu Kristo ameweza kupokea uraia wa kuzimu kwa kuto kumwamini Yesu Kristo. Amevikwa hukumu kwa kuto kumwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo amekusudia mwanadamu akombolewe na amekusudia mwanadamu aone uzima. Yeyote amwaminie Yesu Kristo hahukumiwi, bali ameupokea uzima. Yeyote amwaminie yeye anauona uzima. Wokovu umedhihirishwa kwa kila aaminie akombolewe. Hayo ndio mapenzi makuu ya Mungu. Anapomtazama mwanadamu ulimwenguni, anatamani wote waokolewe. Muamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uweze kukombolewa, uweze kuona uzima. Mapenzi ya Mungu sio wewe uangamie, sio wewe uteketee, sio wewe upotee, bali uone uzima kwa njia ya Yesu Kristo. Huu ndio ushuhuda. Mungu alitupa uzima kwa njia ya mwana Yesu Kristo. Amwaminie mwana ana huo uzima, asiyemwamini mwana hana huo uzima. Yesu amedhihirisha uzima kwa njia yake na kwa njia ya pendo lake, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, akaja kuleta uzima. Sisi ambao tulikuwa tuna uzima tukaweza kupokea uzima, akaja kuleta wokovu. Wokovu huu tumeupokea kwa njia ya Yesu Kristo. Amwaminie yeye aweze kuokolewa, amwaminie yeye aweze kuona uzima. Mungu amekusudia uokolewe kwa njia ya Yesu Kristo. Mwamini Yesu uone uzima, mwamini Yesu ukombolewe. Saa ya wokovu ni sasa.